TRC Mzundu TV and NDC zinatokea hapa ndani ya viunga hivi vya TRC Mkata, na nikujuze tu ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV ni kwamba leo ni siku ya mwisho ya mafunzo, siku ya tano ya mafunzo ya uongozi wa ujifunzaji na ufundishaji wa JZK. Kama ambavyo nimekujuza siku zilizopita ni kwamba mafunzo haya yalikuwa yanajumuisha walimu wakuu wa shule mbalimbali ambao tulikuwa nao hapa kwa muda wa siku 5. Ambatana nami sambamba, twende tukaone hitimisho la mafunzo haya.
Tumia mbinu ya kumboresha. Usimwambie hapo yani umekosea, umekwenda kinyume sana. Mtu mzima hakosei. Ila unachofanya unaboresha kile alichofanyaje, alichokisema. Hata kama unajua kaenda tofauti kabisa, lakini simwambie umeenda OP. Hapana. Ingekuwa ni vizuri ukaboresha, umejibu vizuri, lakini ungeboresha ukafanya hivi na hivi na hivi, basi hapo umemsaidia mtu mzima, naye anajisikia vizuri, wala haoni kana kwamba umemdharau. Lakini hakikisha unazingatia mahitaji ya watu wako. Tengeneza mazingira ya kujifunza kwa watu wako. Twende kwenye ile ni A, tunasema ask. Sasa hapa tumia lugha rahisi kuuliza maswali. Tumia lugha rahisi kuuliza nini? Maswali. Hakikisha unauliza maswali ambayo yanaeleweka kwa lugha rahisi, ili nao waweze kukujibu maswali simple and clear. Lakini kingine, R, record. Wakati fulani unapotoa kazi, watu wanapojibu, hakikisha una note vile wanavyozungumza, ili baadaye unapofanya kusummarize huwe unatumia na zile hinti ambazo wamefanyaje, wamezizungumza, ujumuishe vyote kwa pamoja. Usipo noti mahali popote, inamaanisha kwamba hivyo wanavyovitoa havina maana. Na sisi tumesema mtu mzima hakosei, kila jibu analotoa liko nini sahihi. Kwa hiyo rekodi, alafu baadaye unapo summarize hakikisha unajumuisha yote. Lakini hii tunaita trigger. Hapa mpe nafasi mtu ajieleze, mdodose maswali madogo madogo ili aweze kujieleza vizuri mpaka uone hapa ameridhika. Yaani kuna ile mtu anaongea alafu unamkatisha. Hapana. Mtu mzima hapendi wakati anajaribu kujieleza ajenge hoja, wewe unamwambia basi tumeshakuelewa, kaa. Hapana. Mwache mtu aongee aongee, alafu sasa angalau aweze kufikia mwafaka. Tumia maswali chochezi ambayo yatampeleka kujenga dhana kamili ya kile ambacho basi anakizungumza. Lakini mwisho S, summarize. Yale yaliyozungumzwa yote hakikisha unayafupisha na kuweka hitimisho ambalo ni zuri, ni hitimisho la kujenga. Hizi ni sifa.
P, participation promotion. L, listening activity. E, encouragement. R, adaptability.
Adaptability.
R, respect. R, respect. T, trustworthiness. Trustworthiness. That is your.
Okay, kwa upande wangu T stands for polite, E educated, O organized, P personalities, L listen careful, E example, A available, you have to be available, R be reliable, and T teacher knowledge commissioner.
Teacher.
P, politely.
Experienced observer with principle, P, principle of learning and educating with actions and reinforces teachers.
Safi sana.
E, educator. A, available. R, representative. T, time manager. S, self-confidence.
Twende hapa.
Haya.
Ehe.
P, participation. E, empowerment. O, ownership. P, partnership. L, learning. E, equity. A, accountability. R, responsibility. T, transparent. S, sustainability.
Hey, vizuri, tumesikia mpaka equity. Safi sana. Hebu tujipongeze wote.
Nikiripoti tokea hapa ndani ya viunga hivi vya TRC Mkata iliyoko kata ya Mkata, halmashauri ya wilaya ya Handeni, mimi ni Chisco wa TRC Mzundu TV, Handeni DC.